Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu watazamaji, awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia na kuniwezesha na kunipa taufiki kukutana katika muhadhara huu, ambapo siku zote nimekuwa nikiainisha ya kuwa najihusisha na masala ya tiba asilia, tiba mubadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya kwa wale ambao wamekumbwa na matatizo mbalimbali tofauti tofauti, matatizo yenyewe yawe yamewakumba katika afya zao au katika maisha yao kwa ujumla, ambapo siku zote tumekuwa tukiyagawanya matatizo kwenda katika sehemu mbili. Kuna matatizo ambayo kitaalamu yanaitwa lilaada. Lilaada ni matatizo gani? Ni yale matatizo yanayosababishwa na malighafi za kibaiolojia, matatizo ya kihospitali. Wataalamu wanayaita lilaada ni matatizo ya kawaida. Lakini pia sehemu ya pili ya matatizo, kuna matatizo yanayofahamika kama khawariqu lilada. Khawariqu lilada ni matatizo yasiyokuwa ya kawaida, ni yale matatizo ambayo yanasababishwa na malighafi za kichawi au malighafi za kishaitani, husuda za watu na vijicho vya watu. Ndugu mtazamaji, siku hizi wachawi wame up to date katika uchawi wao, wameufanya kuwa ni wa kisasa mno. Kwa nini? Kwa sababu maradhi wanayo ya waroga watu yanafanana sana na maradhi ya kibaiolojia. Kwa hiyo mtu anaweza akadhani kwamba tatizo lake ni la kihospitali kwa kule kufanana kwake sana, lakini kumbe sio tatizo la kihospitali. Na sisi kama wataalamu tunaojihusisha kufanya research tumegundua kwamba kuna dawa ambazo zinapata sifa ya mudhadatu lilhayawi. Mudhadatu lilhayawi ni dawa za kisunna, ni dawa za kiasili, lakini zinakuwa ni mfano wa antibiotiki. Zinakwenda kutibu magonjwa mengi unayoyajua na yale usiyoyajua, lakini pia zinakwenda kutatua matatizo mengi upande wa maisha unayoyajua na yale usiyoyajua. Mfano wa hizo dawa ni hiki tunachokwenda kukifanya biidhnillahi alkarim tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili ijayo. Kinachokwenda kufanyika ni uzinduzi wa mafuta ya ngamia, ambapo ndani yake pia kuna mchanganyiko wa vitu vitano. Vitu hivi vitano ukiunganisha na mafuta ya ngamia vinapatikana vitu sita, vinatengeneza kitu kinachoitwa mudhadatu lilhayawi. Mudhadatu lilhayawi ni mfano wa antibiotiki. Hayaendi kushughulikia kitu kimoja, bali yanakwenda kushughulikia vitu vingi. Nitaanza kutaja kwa mtiririko vitu ambavyo vimeingia kwenye mafuta ya ngamia. Kitu cha kwanza ambacho kimeingia ni mafuta yenyewe ya ngamia, na kitu cha pili ni unga unaotokana na nyama ya ngamia, na kitu cha tatu ni unga unaotokana na maziwa ya ngamia, na kitu cha nne ni unga unaotokana na kwato za ngamia. Kitu cha tano ni kitunguu thaumu, na kitu cha sita ni kitunguu maji. Vitu vyote hivi hata ukiingia Google watakuletea namna ambavyo vimekuwa vina faida na msaada mkubwa katika afya ya mwanadamu na katika maisha yake kwa ujumla. Tukianza na haya mafuta ya ngamia, yanatokana na nini? Mutaasiratu min sinamil jamal. Mafuta ya ngamia yameyeyushwa yamekamuliwa kutoka kwenye nundu ya ngamia. Ngamia ana nundu mfano wa nundu ya ng'ombe, lakini nundu ya ngamia imekuwa kubwa zaidi kuliko nundu ya ng'ombe. Basi mafuta haya ya ngamia mutaasiratu min sinamil jamal, yamekamuliwa kutoka kwenye nundu ya ngamia. Kazi yake ya kwanza mafuta haya tubtilu sihra, umefanyika uchunguzi yakinifu ya kuwa yana uwezo mkubwa biidhnillahi alkarim kubatilisha uchawi adakhilia wal kharijia, uchawi wa ndani na uchawi wa nje. Tunapozungumza uchawi wa ndani ni ule uchawi anaoingia nao shetani katika mwili wa mwanadamu. Mwanadamu anapotaka kumroga mwanadamu mwenzie hawezi kuingiza uchawi katika mwili wa mwanadamu mwenzie mpaka amtumie shetani, kwa sababu shetani ndio ana uwezo wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kwenda kuweka uchawi mahala alipoagizwa na mchawi. Na hili linathibitishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi. Mtume aliposema inna shaitana yajri min al-insani majra dami, hakika shetani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Kwa hiyo shetani anapoingia katika mwili wako haingii hivi hivi, bali anaingia na malighafi za kichawi kama alivyoagizwa na mchawi wa kibinadamu. Akishafika ndani ya mwili wako anakwenda kuweka uchawi mahala alipoagizwa na mchawi mwenyewe. Sasa uchawi kama huu tunauita ni uchawi wa ndani ya mwili. Ni uchawi unaotumikishwa na shetani na shetani mwenyewe akiwa ndani ya mwili. Lakini vile vile mafuta haya ya ngamia biidhnillahi alkarim yanabatilisha uchawi ulioko nje ya mwili. Kuna uchawi unaokaa nje ya mwili. Huu uchawi unatokana na nini? Ni mchawi mwenyewe anaamua kutafuta vinasaba vyako, na vinasaba inaweza ikawa ni nywele zako au yaweza ikawa ni kucha zako. Pia anaweza akachukua qit'atu min athawbi, kipande cha nguo, au anaweza akachukua mchanga wa nyayo zako, au pia anaweza akachukua hata mate yako. Hivi vinaitwa ni vinasaba. Mchawi anapopata moja miongoni mwa hivi vitu nilivyovitaja, anachokifanya ataingia kwenye maabara za kichawi, anakwenda kuchanganya vinasaba vyako pamoja na dawa za kichawi, kisha anakwenda kuzika makaburini, ala sabili mithali, kwa mfano. Akishazika kuna maneno huwa anazungumza. Maneno haya kitaalamu yanaitwa talasimu muayyana. Ni maneno ya kishirikina, ni maneno ya kichawi, ni maneno ambayo yamebeba viapo kwa mizimu wa kichawi. Tena tunaelezwa tahtawi ala shirkin wa kufri, ni maneno ambayo yamebeba ukafiri, ni maneno ambayo yamebeba ushirikina. Mchawi anapoyazungumza maneno haya kwa kurudia rudia, ule mzimu wa kichawi huwa unahudhuria mahala pale. Tena huwa unahudhuria kwa sura inayotisha. Mzimu wa kichawi unaweza ukahudhuria bisuratil kalbi, kwa sura ya mbwa, au bisuratil khinzir, au kwa sura ya nguruwe, au bisurati thubani, au kwa sura ya nyoka mwenye kutisha, au bisifatin ghariba, au kwa maumbile ya kibinadamu, lakini mwanadamu mwenyewe huwa anatisha sana. Sasa ule mzimu wa kichawi ukifika mahala hapo, unapokea amri kutoka kwa mchawi mwenyewe. Mchawi akisema nataka fulani bin fulani arogwe maradhi, ule mzimu wa kichawi utaibua mionzi ya kichawi na kuielekeza moja kwa moja kwako wewe unayetakiwa kurogwa. Ikishakufikia hiyo mionzi ya kichawi, kutazalika katika mwili wako kitu kinachoitwa sihrul maradhi. Sihrul maradhi ni uchawi wa maradhi huu. Lakini kama mchawi atasema nataka fulani bin fulani kuzalike katika mwili wake nuksi, ule mzimu wa kichawi utaibua mionzi ya kichawi na kuielekeza moja kwa moja katika mwili wako. Ikishakufikia hiyo mionzi ya kichawi, kutazalika katika mwili wako kitu kinachoitwa sihru nahasi, uchawi wa nuksi. Kama ambavyo yawezekana kukazalika katika mwili wako sihrul inkisi, uchawi wa kivuli kibaya ambacho kitatawala kwenye kila jambo lako zuri, na mambo mengine yanayofanana na haya.
Wewe unaweza ukadhani ya kwamba uchawi upo ndani ya mwili, lakini kumbe uchawi hauko ndani ya mwili, uchawi uko nje ya mwili. Kilichofanyika, ule mzimu wa kichawi umeibua mionzi ya kichawi na kuielekeza moja kwa moja kwako wewe. Sasa unaweza ukatumia dawa za kunywa, unaweza ukatumia dawa za kujipaka, unaweza ukaoga dawa, unaweza ukajifukiza dawa, ukidhani kwamba dawa zile zinakwenda kupambana na matatizo moja kwa moja yaliyoko ndani ya mwili wako, kumbe matatizo yako nje ya mwili. Matatizo mfano haya wamefeli waganga wengi kuyarogoroa. Unamkuta mtu kishazunguka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kapoteza muda wake na pesa zake, lakini amemaliza waganga wa kila aina wenye kutumia mizizi na vitabu, lakini tatizo liko pale pale. Kwa nini? Waganga wengi wanadhani tatizo linakuweko ndani ya mwili, kumbe wakati mwingine tatizo halikai ndani ya mwili, isipokuwa tatizo linakuwa nje ya mwili. Uchawi huu kitaalamu tunauita sihrul kharijia, uchawi unaokaa nje ya mwili. Mafuta haya ngamia yana uwezo mkubwa biidhnillahi lkarim, ukiyatumia kama tutakavyokuelekeza kwenda kubatilisha huu uchawi unaokaa nje ya mwili. Uchawi huu unaweza ukatawala kwenye afya, uchawi huu unaweza ukatawala katika milango ya mali, uchawi huu unaweza ukatawala katika milango ya biashara, lakini pia uchawi huu unaweza ukatawala katika milango ya ndoa, kadhalika milango ya kazi na milango ya ahadi. Kwa hiyo tumefanya uchunguzi yakinifu, imegundulika kuwa mafuta haya ya ngamia yana uwezo mkubwa wa kubatilisha aina hizi za uchawi. Hiyo ni faida ya kwanza ya mafuta ya ngamia. Pili ya mafuta ya ngamia, tahillul uqad, yana uwezo mkubwa wa kufungua mafundo ya kichawi. Mtu anaweza akakuroga halafu ule uchawi akauroga. Nadhani watazamaji wanaweza wakastaghrab, ikawashangaza kidogo. Yaani mtu anakuroga halafu ule uchawi anauroga kivipi? Kwa mfano, mtu anaweza akakuroga uchawi wa maradhi, au anaweza akakuroga uchawi wa nuksi, kisha akakufunga. Kule kukufunga ndio kuroga uchawi wenyewe. Sasa wewe kutibika itapata shida, itakuwa ni shida mno, mpaka umpate mtaalamu anayejua kukufungua, kisha ndio akurogoroe, akupe tiba ya kuondosha huo uchawi. Na uchawi huu ni uchawi hatari sana. Tena umepewa lakabu ya kuwa uchawi huu ni uchawi wa Kiyahudi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kurogwa uchawi kama huu. Tena alirogwa mafundo 11 mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia sura mbili ambazo zinafahamika kama muawadhataini. Ndio ikawa ni sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupona uchawi wa aina hii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tujilinde na uchawi kama huu. Ikifikia hadi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutaka wewe mwanadamu ujilinde na aina fulani ya uchawi, basi jua kwamba aina hiyo ya uchawi ni hatari mno. Akasema ndani ya Qur'ani, wa min sharri nafathati fil uqad, jilindeni kutokana na ubaya wa wale wenye kupuliza katika mafundo. Wenye kupuliza katika mafundo ni watu gani? Wafasiri wa Qur'ani wanasema as-sahiratu idha fa'alu sihrahum, ni wachawi wanapofanya ule uchawi wao wa kufunga, ndio hao wanaopuliza katika mafundo. Kwa hiyo ukiyatumia vizuri mafuta ya ngamia yanakwenda kubatilisha uchawi wa mafundo, hata kama umefungwa mafundo 100, lakini mafuta ya ngamia ukiyatumia vizuri unakwenda kujifungua na mafundo haya ya kichawi. Mafuta haya ya ngamia yatazinduliwa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022. Itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 12 alfajiri mpaka saa 12 jioni. Uzinduzi utafanyikia mahala gani? Ni hapa hapa jijini Mwanza, mjini kati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko Jipya. Ukifika pale soko Jipya, uliza kwa Sheikh Abu Jadawi, utayapata mafuta haya. Lakini pia mafuta haya ya ngamia yana uwezo mkubwa biidhnillahi alkarim kuondosha husuda na vijicho ambavyo vimetawala kwenye afya, kwenye biashara, kwenye mali, kwenye ndoa, kwenye kazi na kadhalika. Na husuda pamoja na vijicho, vitu hivi viwili ni vibaya mno. Tena hatari yake au madhara yake yanazidi uchawi na mashetani.
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau lingekuweko jambo ambalo linaweza kuitangulia kudra ya Mungu, basi kijicho kingeitangulia kudra ya Mungu, namna kilivyo na madhara kwenye afya za watu na kwenye maisha yao kwa ujumla. Kwa hiyo watu ambao wanahisi wamehusudika, wanahisi wamedhuriwa na macho ya watu, wajitahidi sana waje wapate mafuta ya ngamia. Lakini mafuta haya ya ngamia yana uwezo mkubwa kufukuza mashetani na kuwaweka mbali kabisa, kama shetani ameuvaa mwili wako kumuondosha, na hasa hawa jini mahaba. Unajuaje kama unaye jini mahaba? Utajua kama unaye jini mahaba kupitia ndoto. Ikiwa wewe ni mwanamume unaota umefanya tendo la ndoa labda na mama yako mzazi au na dada yako uliozaliwa naye au na shangazi yako au na mama yako mdogo au na mkeo au na mtu yeyote unayemjua, kama ndoto hizi zinakuijia mara kwa mara, qad asabaka shaitanu ma tusamma bil ashiqi, basi jua kwamba wewe tayari umekwisha vamiwa na shetani anayeitwa ashiqi. Huyu ni jini mahaba. Anaweza akakusababishia maradhi, lakini pia anaweza akakusababishia kifungo katika mlango wa mali, mlango wa biashara, mlango wa ndoa, mlango wa kazi. Ulikuwa ni mtu mwenye heshima na thamani, utashuka thamani pamoja na heshima. Jini mahaba ana madhara makubwa sana katika afya za wanadamu, lakini katika maisha yao kwa ujumla. Tutakuelekeza mafuta haya ngamia unayatumia vipi kwa ajili ya kumuondosha huyo shetani, ikiwemo kupaka katika matundu saba. Utapaka kwenye pua zako mbili, utapaka kwenye masikio yako mawili, utapaka kwenye mdomo wako, utapaka kwenye utupu wa mbele na utupu wa nyuma wakati wa kulala. Ukifanya hivi siku saba, shetani au jini mahaba atakupungia mkono akikuambia bye bye. Hii ni kwa sababu tumefanya majaribio na wengi wamenufaika na zoezi hili. Na mimi nataraji ndugu mtazamaji, Allah subhanahu wa ta'ala akikuwafikia na wewe utakuwa ni mmoja miongoni mwa wale watakaofaidika. Lakini jini mahaba kwa akina mama pia anaweza akalala mwanamke akaota anafanya tendo la ndoa na babake mzazi au na kaka yake aliozaliwa naye, au anaweza akaota anafanya tendo la ndoa na mume wake wa ndoa, wamelala naye kitandani, lakini yeye akawa anamuota pia, au na mtu mwingine yote anayemjua pia. Mwanamke huyu atakuwa amesibiwa na jini mahaba anayeitwa ashiku. Mwanamke anaweza pia akakosa ladha ya tendo la ndoa kwa sababu ya kuwa na jini mahaba, lakini pia anaweza akapata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Anaweza akawa ni mtu mwenye hasira mara kwa mara, kumchukia mumewe. Anaweza akawa anahisi harufu mbaya kutoka kwa mumewe na hali ya kuwa mume wake hana harufu mbaya. Hizi zote ni athari na madhara makubwa yanayosababishwa na jini mahaba. Hii inaweza ikamfanya asidumu katika mahusiano, akawa anaanzisha mahusiano lakini yale mahusiano hayafiki mwisho wala hayadumu. Lakini ikizidi mno, huyu jini mahaba anaweza akamfunga uzazi, akawa hazai kabisa. Anaweza akadhania ni chango la kike, atatumia sana dawa za chango la kike, lakini hatopona. Kwa nini? Kwa sababu tatizo sio chango la kike, tatizo ni jini mahaba ambaye kamvaa. Lakini mwanamke pia anaweza akaijiliwa na zile ndoto za kuota kuwa yeye ni mjamzito au ananyonyesha au anajifungua. Hizi ndoto pia zinabashiri kwamba wewe mwanamke tayari una jini mahaba, na inawezekana ikawa ni kweli yule jini mahaba kakubebesha mimba na umezaa naye na umejifungua mtoto wa jini mahaba. Ndio athari zake. Ikiwa umezaa na jini mahaba, hatokuruhusu wewe uzae na mwanadamu mwenzio. Ndio sababu ya baadhi ya watu wengi wanakuwa na tatizo katika uzazi kwa sababu ya kuwa na miguso ya jini mahaba. Hili la jini kuzaa na mwanadamu linawezekana, isipokuwa tofauti iko sehemu moja tu. Unaweza ukazaa na jini kisha yule mtoto akalelewa katika ulimwengu wa kibinadamu, ilishawahi kutokea hiyo. Lakini pia unaweza ukazaa na jini lakini yule mtoto akalelewa katika ulimwengu wa kijini, huwezi kumuona yule mtoto. Utakuwa unaletewa kumnyonyesha tu au kumlea tu kwenye ndoto, lakini ukishtuka kutoka usingizini humuoni mtoto, kumbe tayari umekwisha zaa na jini. Na haya yanathibitishwa na mwanawachuoni mkubwa Badruddini ambaye ametunga kitabu kinachoitwa Al-Arais, Al-Musamma Bil-Arais. Lakini pia unaweza ukapata habari hizi katika kitabu kinachoitwa Qisasul Anbiya. Imeelezwa kwamba yule mke wa Nabiyullah Suleiman ibn Daud aliyekuwa anafahamika kwa jina la Balqis, mmoja wa wazazi wake alikuwa ni jini, lakini mzazi wake mwingine alikuwa ni binadamu. Na ndio maana wana tarikh, wana historia wanasema kanat min ajmali nisa. Ndio maana Balqis alikuwa ni mwanamke mzuri akiwazidi wanawake wengi kwa uzuri. Kwa nini? Kwa sababu mzazi wake mmoja alikuwa anatokana na jinsia ya kijini, lakini mzazi mwingine alikuwa anatokana na jinsia ya kibinadamu. Kwa hiyo linawezekana mwanadamu kuzaa na jini. Kwa hiyo wewe mwanamke ukijiona unaota kuwa ni mjamzito au unanyonyesha au unabembeleza mtoto, basi jua kwamba una moja miongoni mwa zile dalili zinazoonyesha ya kuwa unaye jini mahaba. Sasa ufumbuzi ni kitu gani? Ufumbuzi ni nini? Ni kujipatia mafuta haya ya ngamia, utapaka kwenye zile tundu saba kwa muda wa siku 7. Utakuwa umemuaga au ataagana na wewe huyo jini mahaba, na maisha yatakwenda sawa sawa. Ndugu msikilizaji, faida ya mafuta ya ngamia ni nyingi sana. Hasa kwa mfano upande wa maradhi. Kuna baadhi ya watu wana masu aljuzia, miguso ya kichawi au miguso ya kishetani ambayo imezalisha maumivu kwenye baadhi ya viungo. Viungo vina maumivu makali. Tutakuelekeza unayatumiaje mafuta ya ngamia kwa ajili ya kuondosha maumivu. Lakini pia kuna maumivu ambayo tunasema masu alkulia, ya mwili mzima. Mtu ana maumivu ya mwili mzima, pia tutamuelekeza atafanyaje masaji kupitia mafuta ya ngamia kwa ajili ya kuondosha maumivu hayo. Lakini pia kuna ashia, kuna vitu vinaweza vikawa vinakutembea mwilini. Kuna mtu anaweza akawa anatembelewa na vitu mwilini, mfano wa sisimizi, lakini akijikagua hawaoni hao sisimizi. Au mfano wa utitiri, akijikagua hauoni huo utitiri. Aweza akawa anahisi anapulizwa na kitu, lakini akikagua haoni kinachompuliza. Ni kutembelewa na vitu katika mwili. Mara nyingi sana hii ni miguso ya kishetani au miguso ya kichawi. Uchawi unaotumikishwa na shetani kupitia njia za damu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna shaitana yajri minal insani majra dami, hakika shetani ana uwezo wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia zile njia za damu. Sasa wakati shetani anatembea kupitia njia za damu, wewe utahisi unatembelewa na vitu kwenye mwili. Hii ni hatari kubwa sana. Lakini mafuta ya ngamia pia tutawaelekeza wale walopigwa na stroke, iwe ni shalalu alkulia, stroke ya mwili mzima, au shalalu aljuzia, stroke katika baadhi ya viungo. Tutawaelekeza wanayatumiaje mafuta ya ngamia ili yapate kuwasaidia katika eneo hilo. Lakini pia kuna mtu ambaye tumbo lake limejaa gesi. Wakati mwingine anaweza akawa anahisi muungurumo wa tumbo, mtu huyo hapati haja kubwa vizuri. Pia naye tutamwelekeza anayatumiaje mafuta haya ya ngamia ili yaweze kumsaidia. Faida zake ni nyingi sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hawa wanadamu hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Utazamwaji unaokusudiwa hapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kumtazama ngamia kwa macho tumuone maumbile yake, hapana. Tumtazame kwa kumfanyia research, tufanye utafiti mafuta katika afya ya mwanadamu na kwenye maisha. Lakini tufanye utafiti mikojo ya ngamia ina faida gani? Tufanye utafiti kinyesi cha ngamia kina faida gani? Tufanye utafiti maziwa ya ngamia yana faida gani? Kwato za ngamia zina faida gani? Hayo ndiyo mafundisho ya Qur'an. Kwa hiyo ukisikia afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqa, mbona hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Tumtazame kwa kufanya utafiti, ngamia ana nini? Ndugu mtazamaji, mafuta haya hayapatikani kwingine katika jiji la Mwanza isipokuwa ni sehemu moja tu, kwa Sheikh Abu Jadawi ambaye ni mimi hapa, na ofisi zetu zinapatikana Mbugani, soko jipya. Ukifika sokoni Mbugani, uliza kwa Sheikh Abu Jadawi, utafanikiwa kufika. Tutakupatia package maalumu yenye mafuta ya ngamia. Lakini hapo mwanzo nilisema mafuta ya ngamia pia yana mchanganyiko wa vitu vingine vitano. Miongoni mwa hivyo vitu vitano kuna huu unga unaotokana na nyama ya ngamia. Ni nyama ya ngamia imekaushwa vizuri, kisha ikapitishwa kwenye mashine, ukapatikana unga. Sasa ule unga umeingia kwenye mafuta ya ngamia. Pia unga peke yake kabla haujashirikiana na mafuta una faida yake kubwa sana. Faida ya kwanza, yanfa'u min irqi nisai, Unga unaotokana na nyama ya ngamia una uwezo mkubwa biidhnillahi taala kuondosha tatizo la wale kina mama wanaoingia katika hedhi mfululizo. Au kuna mwanamke mwingine ana umri mdogo, ukimuuliza anakuambia ana miaka 30 au 35, lakini amekoma kuingia katika hedhi, yani amefunga. Tatizo hili linaweza likawa ni la kibiolojia, hormone imbalance, lakini wakati mwingine hii miguso ya kishetani hii na hasa hawa jini mahaba huwa wanasababisha mwanamke kuingia mfululizo kwenye hedhi au kufunga katika hedhi. Sasa unga unaotokana na nyama ya ngamia ukiupata huu, yanfa'u min irqi nisa, unaondosha lile tatizo la kupasuka kwa mishipa katika female reproduction system kunakosababishwa na mashaitani na mwanamke kuingia mfululizo au kufunga. Kwa hiyo ni vyema basi mwanamke mwenye tatizo kama hili aje apate mafuta ya ngamia ambayo ndani yake kuna unga unaotokana na nyama ya ngamia. Lakini wataalamu wanatuambia wa ajwaduhu lilakli, unga uliokuwa mzuri zaidi kwa kuula kama tiba, alladhi lam yatajawaza sanataini, ni ule unga wa yule ngamia ambaye hajavuka miaka miwili, ni miaka miwili kushuka chini. Na huu unga ambao umeingia kwenye mafuta yetu ya ngamia, ngamia huyu hajavuka miaka miwili. Na hata huyo ngamia tunayekwenda kumchinja siku ya Jumapili, naye pia ni ngamia mdogo, hajavuka miaka miwili. Tunataka watu wafaidike na nyama ya ngamia katika kuondosha mashakili yao. Lakini faida ya pili ya unga unaotokana na nyama ya ngamia, yudhhibu humma radai, una uwezo mkubwa wa kuondosha zile homa za mara kwa mara. Kwa mfano, mtu ana malaria sugu au malaria yenye kujirudia rudia, kila akitumia dawa anapata nafuu siku mbili tatu, hali inakuwa vile vile, homa za mara kwa mara. Lakini pia kwa yule mwenye typhoid sugu na mwenye UTI sugu na homa nyingine, mfano homa za manjano, lakini pia homa za ini, unga unaotokana na nyama ya ngamia unakwenda kushughulikia biidhnillahi alkarim. Lakini faida nyingine ya unga unaotokana na nyama ya ngamia, tualiju aurama alkabid. Kuna baadhi ya watu ini linavimba, basi unga unaotokana na nyama ya ngamia una uwezo biidhnillahi alkarim kuondosha tatizo la ini kuvimba, lakini pia zile figo ambazo zimeanza kufeli na lile bandama ambalo limeanza kufeli. Hizi ni nyama tu za ngamia au unga unaotokana na nyama ya ngamia. Alimuhimu, unatakiwa ufahamu kila alicho nacho ngamia kina faida kwako upande wa afya na upande wa maisha. Ndio maana Allah akasema, afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hivi hawa wanadamu kwa nini hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Tumtazame kwa kumfanyia research, tunanufaika naye vipi upande wa maisha, lakini pia upande wa afya. Tukiachana na unga unaotokana na nyama ya ngamia, kitu cha tatu ambacho kimeingia humo ni maziwa, ni unga unaotokana na maziwa ya ngamia. Ni unga unaotokana na maziwa ya ngamia. Na haya maziwa ya ngamia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaelezea tena katika hadithi sahihi inayopatikana kwenye Sahihu al-Bukhari wa Sahihu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alaikum bi albani al-ibli wa abwaliha, jilazimisheni sana kunywa maziwa ya ngamia na mikojo yake. Fa innaha shifaun wa dawau, hakika maziwa ya ngamia na mikojo yake ni ponyo na ni dawa. Haya sio maneno yangu mimi, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye kasifiwa ndani ya Qur'ani na Allah tabaraka wa taala aliposema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam hatamki kutokana na matamanio ya nafsi, analolitamka mtume ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitakupeni faida moja. Huu unga unaotokana na maziwa ya ngamia huu pamoja na unga unaotokana na nyama ya ngamia na mafuta yenyewe ya ngamia, tunaambiwa vikichanganywa vitu hivi, wala takhta biha arjula mutaallima, kisha ukapaka miguu inayouma sana, au mutawakida, au miguu inayowaka moto, au mutahadira, au miguu inayokufa ganzi, au mutawarrima, au ile miguu ilovimba, au mutashalila, au ile mtu ambaye kapigwa na stroke, ukipaka ama ukachua, sakanaha mujarrab, Wataalamu wanatuambia tatizo hilo linaondoka mara moja. Tena jambo hili ni mujarrab. Mujarrab yani limefanyiwa majaribio na watu wamenufaika sana. Almuhimu ndugu mtazamaji, jitahidi sana uweze kupata mchanganyiko huu ambao unapatikana kwenye mafuta haya ya ngamia. Uzinduzi ni tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022. Itakuwa ni Jumapili ijayo. Kituo kitafunguliwa kuanzia saa 12 alfajiri na kufungwa saa 12 jioni. Muhimu cha kufanya, we utakuja na sadaka yako ya shilingi 10,000 tu, utalipa. Ukishalipa utapatiwa pakeji yako yenye mafuta ya ngamia yakiwa katika mchanganyiko huu. Lakini tunaambiwa mchanganyiko huu wa vitu vitatu: mafuta yenyewe ya ngamia, unga unaotokana na nyama ya ngamia, lakini unga unaotokana na maziwa ya ngamia. Wataalamu wanasema yukhalisu rahima, ukitumia kama tutakavyokuelekeza unakwenda kusafisha mfumo wa uzazi kwa akina mama, ile female reproduction system. Inasafisha mirija, fallopian tube hiyo, lakini pia ina uwezo wa kuchochea ovary kuweza kufanya secretion of ova, lakini pia inazifanya zile hormone kuwa balance. Vitu hivyo vitatu, lakini kubwa zaidi wayaqta'u albawasira nazifa, kwa yule mtu ambaye ana bawasiri ya kutokwa na kijinyama au anaweza akawa na bawasiri ya kutokwa na damu. Mchanganyiko huu pia tutamuelekeza namna atakavyotumia, mara moja kabisa bawasiri huwa inaondoka. Lakini ndugu mtazamaji, pia kuna wale wanamume ambao wana udhaifu katika tendo la ndoa, na hapa nataka niwaeleze kitu cha maana sana. Nyama ya ngamia peke yake tu unaambiwa idha sukhina, ikichemshwa, wa wudhi'a fihi thumu walbasal wa qalilu min alfilfil, kisha kukatiwa ndani yake, yani kwenye ile supu ya nyama, kukatiwa ndani yake kitunguu saumu na kitunguu maji na pilipili kidogo, kama we huna ulcers. Wataalamu wanasema yusaidu fi tahyiji albaa, inasaidia sana kuongeza nguvu za kiume kwa akina baba. Sasa ikiwa nyama ina uwezo wa kuongeza nguvu hizi za kiume, unga wake umeingia kwenye mafuta, lakini pia tunakuambia kuna kitunguu saumu na kitunguu maji. Kwa hiyo pia mchanganyiko huu utawasaidia sana akina baba kupata nguvu za kiume na kuweza kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Almuhimu ni kuwahi mapema kwa sababu pisi ziko chache sana. Ukichelewa utakosa. Lakini tulisema kwamba maziwa haya ya ngamia Mtume swalla sallam kayazungumza, lakini pia wana science wamefanya utafiti wakagundua anna labana al-ibli, ya kwamba maziwa ya ngamia yana vitamin C ikiwa hayajalala. Yani ukiyakamua maziwa ya ngamia yakawa freshi yana vitamin C, yakilala yanapata vitamini V. Ni tofauti na maziwa ya wanyama wengine, yakilala yanapungua vitamini, lakini maziwa ya ngamia yakilala vitamini huwa inaongezeka. Utaona ubora wa maziwa ya ngamia ukilinganisha na ubora wa maziwa yanayotokana na wanyama wengine. Kwa hiyo unga wa maziwa ya ngamia umeingia kwenye mchanganyiko huu, utakuwa unatengeneza vitamini C, lakini vile vile unatengeneza vitamini V. Lakini maziwa ya ngamia tunaambiwa yana vitamini C na vitamini B kuzidi maziwa ya ng'ombe. Yaani kama maziwa ya ng'ombe yana vitamini C na vitamini B, basi maziwa ya ngamia ni zaidi kwa vitamini C na kwa vitamini B. Lakini pia kwenye maziwa ya ngamia kuna madini ya calcium, kuna madini ya magnesium, kuna madini ya potassium, allati hiya muhimmatun jidda fi mustawa sihhati al-insan, madini ambayo ni muhimu sana katika ustawi wa afya ya mwanadamu. Na wataalamu wamefanya utafiti, ukiwa na upungufu wa madini ya calcium, madini ya magnesium, potassium, ukiwa na upungufu wa madini haya, wewe mwanamume pia utakuwa sio mzuri katika tendo la ndoa, lakini pia mwanamke naye anaweza akakosa hisia za tendo la ndoa. Kwa hiyo ni madini ambayo muhimu sana katika ustawi wa afya ya mwanadamu. Lakini maziwa ya ngamia, ndugu mtazamaji, yana uwezo mkubwa wa kumpunguzia mgonjwa wa kisukari matumizi ya insulin na dawa za kisukari. Insulin ni zile sindano ambazo anajichoma mgonjwa wa kisukari. Sasa kutegemea zaidi sindano si kitu kizuri, maana akikosa tu sindano hali taabani. Sasa maziwa ya ngamia yana uwezo mkubwa wa kupunguza Kile kitendo cha kutegemea mno insulin na dawa za kisukari kwa mgonjwa wa kisukari. Ndio hapa tunatoa wito hata wale ambao hawana nguvu za kiume kwa sababu ya magonjwa nyemelezi, mfano wa magonjwa ya kisukari, watumie mchanganyiko huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kujalia kheri na kujiweka kuwa sawasawa, hasa katika kuperform. Katika gazeti moja ambalo linajishughulisha na utafiti wa bidhaa za maziwa limebaini kwamba maziwa ya ngamia yana kiwango kikubwa cha protini, tena kuyazidi maziwa ya ng'ombe, na wagonjwa wa kisukari wanaambiwa watumie zaidi vitu vyenye protini kuliko vitu vyenye wanga. Kwa ndio maana tunasema mchanganyiko huu pia ni mzuri sana kwa wagonjwa wa kisukari. Lakini maziwa ya ngamia yanaimarisha mifupa, lakini pia yanaimarisha uruqu dakhilia wal kharijia, ile mishipa ya ndani ya mwili na mishipa ya nje ya mwili. Kwa hiyo tunasema hata kwa wale ambao wana tatizo pia la uume kulegea legea, wajitahidi sana kupata mchanganyiko huu ambao ndani yake kuna unga unaotokana na maziwa ya ngamia. Lakini pia maziwa ya ngamia yanasaidia kusawazisha kiwango cha cholesterol katika mwili. Cholesterol inapokuwa nyingi katika damu, tumia maziwa ya ngamia. Lakini pia maziwa ya ngamia yana uwezo mkubwa wa kuzalisha madini chuma, allati tamna'u faqra damma, madini chuma ambayo yana uwezo mkubwa biidhnillahi taala kuzuia ule upungufu wa damu. Hivyo basi hata mchanganyiko huu pia mimi nawashauri wale wenye matatizo ya sikoseli waje wachukue, kwa sababu kuna maziwa ya ngamia na maziwa ya ngamia yanazalisha madini ya chuma kwa wingi, madini ya chuma ambayo yanazuia upungufu wa damu. Sasa wewe ambaye una tatizo la sikoseli pia njoo ujipatie mchanganyiko huu, utakusaidia sana biidhnillahil karim. Nimetaja vitu vitatu ambavyo vimeingia kwenye mafuta ya ngamia. Kwanza mafuta yenyewe ya ngamia, lakini pia nimetaja unga unaotokana na nyama ya ngamia, unga unaotokana na maziwa ya ngamia. Lakini pia kuna unga unaotokana na kwato za ngamia, lakini ni zile kwato za ndani, sio kwato za nje. Wataalamu wanatuambia minal adwiyati almujarraba, unga unaotokana na kwato za ngamia za ndani ni miongoni mwa dawa mujarrab sana. Yaani maana ya mujarrab, yamefanyika experimentation, majaribio ya kisayansi, na watu wakaona kweli kuna umuhimu mkubwa watu watumie unga unaotokana na kwato za ngamia kwa ajili ya kuziweka afya zao sawa sawa. Hasa hasa unga huu unaotokana na kwato za ngamia peke yake ukiupata ukatia kwenye kahawa au ukaweka kwenye maziwa freshi au kwenye chai ya rangi kisha ukanywa, tunaambiwa yuqawi uruqa dhakar, yana uwezo mkubwa ama una uwezo mkubwa unga huu kuimarisha ile mishipa ya uume. Wayazidu quwwatan, na yana uwezo mkubwa wa kuongeza nguvu kwa mwanamume za tendo la ndoa, ka quwwatil jamal, kama vile nguvu za ngamia mwenyewe, fi mashiha wa hamliha, katika kule kutembea kwake anapochaniza yale majangwa na katika kule kubeba kwake mizigo. Kama ambavyo ngamia ana uvumilivu katika mwendo, kama ambavyo ana uvumilivu katika kubeba mizigo, kwa nguvu alizojaliwa na Allah, ukitumia unga unaotokana na kwato za ngamia, vile vile na wewe unakuwa una nguvu sana katika kulimudu tendo la ndoa. Ndugu msikilizaji, kabla sijayafunga maongezi yangu, baada ya uzinduzi wa mafuta haya ya ngamia, manake nikisema nitaje faida ya kitunguu thaumu na faida ya kitunguu maji, muda utakuwa ni mrefu sana. Lakini baada ya uzinduzi wa mafuta haya ya ngamia, kutafanyika dua yenyewe ya ngamia, na ngamia atachinjwa. Ngamia yupo katika ofisi zetu, anangojea siku hiyo tu. Muhimu pia, yule anataka kuhudhuria katika tukio la dua anatakiwa ajiandikishe kwa sadaka shilingi 10,000, na baada ya kujiandikisha atapatiwa kadi maalum itakayomruhusu kuingia ukumbini. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuengaenga na kutujalia pumzi na siha ili tuweze kuidiriki siku ya uzinduzi, lakini pia siku ya dua kubwa hii. Mpaka hapa niseme subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.